Makamu mwenyekiti wa chama chetu Babu Juma Duni Haji, kaimu naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, kike kwa kiume, salamu aleikum. Ndugu wananchi, nitasema mambo matatu. La kwanza, siku ya tarehe 18 Jumapili, Wanakonde wote tuseme tuna jambo letu. Jumapili tarehe 18, Jumapili tarehe 18, Jumapili tarehe 18, Wanakonde tuna jambo letu, na jambo letu si jengine isipokuwa ni kuamka asubuhi na mapema tukatia tiki kwa Kiboribo na Kiboribo kwa mbunge wetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naomba nikumbushe, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuhusia kukumbushana. Serikali iliyopo leo hii ilitokana na uchaguzi uliovurugwa wa mwezi Oktoba mwaka 2020. Tunakumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 wa mwezi wa 10 ulivurugwa. Pamoja na kuvurugwa kwake, tukaambiwa tunaye rais, tuna wawakilishi wa bunge na madiwani. Na uchaguzi huu ambao leo viongozi wanajinasibu kwamba walitokana na uchaguzi huo, tunasema ulitokana na mambo mabaya sana. Ni vyema mambo haya tukumbushane, kwa sababu kama hatukukumbushana ndio inajirudia tabia ile ya kufanya aliyofanywa mwaka 2020. Sote tunajua kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 kabla ya kuisha kwake, siku moja kabla, watu waliuliwa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Tunalikumbuka hilo kwamba watu walitangulia kuuliwa, si chini ya watu 20 waliuliwa kabla ya uchaguzi. Lakini uchaguzi huo kabla ya kufanywa kwake, wakumbuka kwamba wagombea wengi wa ACT Wazalendo Unguja na Pemba wengi walienguliwa kinyume na utaratibu. Lakini jambo jingine tunakumbuka kwamba siku ya uchaguzi, uchaguzi ulivurugwa wote, wagombea wetu hawakuruhusiwa kuingia vituoni, mawakala wetu walifurushwa kuingia vituoni, na baadhi ya watu kwa kweli walifanyiwa mambo ya ajabu sana. Sasa hayo ndiyo yaliyotokea na ndiyo yaliyojiri. Viongozi wa leo kwa kweli waliotokana na uchaguzi. Sasa baada ya kupita yote yaliyopita, Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi, alitie nuru kaburi yake. Alipita kwetu wanachama na akatuambia, akatusikiliza, baadaye akatuambia, pamoja na yote yaliyopita, tujaribuni kuyasahau, tuungane na hawa wenzetu ili tuendeshe serikali ya pamoja, ili tuviletee neema visiwa vyetu. Na kwa sababu ya uzuri wetu na kwa sababu ya ungwana na wema wetu wana ACT Wazalendo, tukayasahau yote mabaya na maovu tuliyofanywa katika uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka 2020. Na hata Dkt. Mwinyi Rais, wakati anamwapisha Maalim Seif Sharif Hamad, Mwinyi kwa kauli yake alisema kwamba tusiyakumbushe yaliyotokea, kwamba haya yatakuwa hayatujengei msingi mwema. Na kweli sisi tukasema mkiamua kujenga haina haja ya kukumbushana yaliyopita nyuma, tukiamini kwamba naye Mheshimiwa Rais atakuwa ni muungano wa kutekeleza kauli na ahadi zake. Ukatokea uchaguzi wa jimbo la Pandani, ukatokea uchaguzi wa wadi ya Kinuni. Ni bahati mbaya sana yaliyotokea, sote ni mashahidi kwamba mambo yalikwenda kinyume na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, licha ya kwamba yeye mwenyewe alisema tusikumbushane ili tuendeleze mstari ambao alijenga kati yake na Maalim. Sasa Jumapili tukijaliwa, tutakuwa na jaribio jingine, tutakuwa na mtihani mwingine hapa. Huu utakuwa ni uchaguzi wa tatu baada ya uchaguzi ule mkuu wa mwaka 2020. Ndugu makamu mwenyekiti, Zimeanza dalili na chongochongo mbaya katika uchaguzi, na tulisema tuseme haya ili tutanabahishane, tuambiane kabla ya uchaguzi huo kwamba kuna viashiria kama alivyokuja hapa kueleza mwanasheria wetu mkuu kwamba waziri wa vikosi kasema, mkuu wa mkoa kasema, na kweli ndugu mgeni rasmi, sasa hivi kuna watu wengi kutoka bara wamo ndani ya jimbo la Konde kwa ajili ya kutaka kuchafua uchaguzi. Sasa sisi tunasema hivi, Wanakonde mpo? Bado. Wanakonde mpo? Tuko tayari kulinda jimbo? Tuko tayari kulinda jimbo? Sasa sisi tunasema yawezekana rais hajui yanayoendelea, na wengine wanasema rais katikati katika mipango hii. Sasa ili tuamini kama rais hayumo katika mipango hii, tunamwomba rais wetu mtukufu kwanza wachukulie hatua kali waziri wake wa vikosi, namna anavyoleta kuleta mpasuko katika serikali yetu. Tunaomba hilo alifanye ili tuamini kwamba yeye hayupo pamoja na mipango hii. Lakini la pili, tunamwomba mtukufu rais amchukulie hatua za mara moja mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, huyu mwanamke huyu anayewaaibisha na kuwadhalilisha wanawake wenziwe. Wanawake hawana kawaida ile wala hana tabia ile, lakini huyu mwanamke aina gani huyu aliyekuwa hasikii la maji, sijui alitaka wala anataka maji kikilini. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, lifanyie kazi hii. Sasa kama chama sisi tukijaliwa tutakuwepo Konde ili kushirikiana na Wanakonde katika kuhakikisha kwamba hapatoki jimbo siku ya Jumapili. Kama wao wamekodi watu kutoka bara, mikoa mbalimbali wapo, sisi wenyewe tutakuwepo hapa kushirikiana na Wanakonde ili kuhakikisha kwamba jimbo la Konde linarudi kwa wenyewe Wanakonde. Tunawaombeni fanyeni mambo yafuatayo. Kwanza, siku hiyo tokeni mapema kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Ombi letu la kwanza hilo, mtalifanya. Pili, mtakapokuwemo kwenye mstari, yoyote ambaye mtamwona hana sura za kwenu hapa, hatoki katika shehia na vijiji vyenu, huyo twaomba mtutolee, mtusogezee pembeni. Tunafahamiana? Mumtoe kwenye mstari, msije mkamruhusu akaingia ndani, tafadhali. Nyote mwajuana. Jambo la tatu, mkishatutolea sisi tutakuwepo kwenye milango. Hapana mchezo. Lakini jambo la tatu, mtakapoingia katika chumba, kazi yenu ni moja tu ya kumpigia kidoribo kura. Shop, kazi yako imekwisha. Kazi iliyobaki ni kusubiri saa 10 kwa ajili ya kulinda ushindi wetu. Tunakubaliana? Kwa hivyo rai tunayotoa ni kwamba siku hiyo asilale mtu wala asikae mtu nyumbani. Pigeni kura. Tukimaliza kupiga kura, tunakuja tutaambiana tukae wapi na wapi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jimbo halitoki nje ya jimbo la Konde. Tunakubaliana? Mkishamaliza hiyo, tuhakikishe kwamba jimbo hili halivuki Kifundi, jimbo hili halivuki Kiloe, jimbo hili linabakia wapi? Ndani ya jimbo la Konde wenyewe kwa ajili ya Wanakonde wenyewe. Tunakubaliana? Tarehe 18 mshasahau. Tarehe 18, tarehe 18.